Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz.
Yep.
Ibwana, naweza nikasema kwamba Sallam SK ndo anasababisha maneno maneno kwa timu pinzani anakuwa ni mengi eh?
Ya watu wanakuwa wanamuongea Diamond, wanamzushia vitu ambavyo hata kama anavifanya Babu Tale, anavifanya Mkubwa Fella, anavifanya, ila akionekana tu sehemu fulani unajua ni Diamond.
Eh?
Lakini sometimes pia hawa watu wana maisha yao. Kuna vitu ambavyo wanavitaka wenyewe kwenye maisha yao, kama mimi nataka niwe na nyumba fulani, nyumba kali. Umeona kuna juzi kati niona nanili nani yule Sallam SK alikuwa anatembea, si ilikuwa ni ofisi studio, wanafungua si ni studio zile si za si ni aga na Dizim, si ni Dizim ya walikuwa kuna sehemu walikuwa wanaenda kama vile studio wanaangalia majengo na jengo nini, akasema hizi studio zetu hizi.
Ya Dizim Online. Okay.
Sasa watu wakasema hivyo labda ndio wanasema labda ni za Mondi ndio studio yao, lakini zile ana ofisi na wenyewe wana mishe zao, umeona.
Ndio.
Kwa kitu siku hizi watu washaamini kwamba anachokifanya Sallam SK ni cha Diamond, lakini kumbe Sallam SK ana mchongo zake. Ukiachana na mambo ya si kuwa na kumanage Diamond, lakini pia ana mchongo zake mwenyewe anachotaka kukifanya.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo hiki kitu ambacho leo umekiona hapa cha yeye kuonekana huko Marekani kwenda kwenye sehemu ambapo anauzia magari aina ya Rolls Royce.
Showroom.
Wewe unasema ni nani maisha yake mwenyewe?
Inaweza kawa ni ya kwake peke yake, kwamba na mimi na ndoto kuwa na one day niwe namiliki gari la bei ghali, Rolls Royce. Kwa maana yake huenda ndo yeye mwenyewe kaenda kutafuta, kuangalia, kuchagua kwamba je, hili linanifaa? Umeona? Lakini watu wengi wameenda wanaamini kwamba kile tunachomuona pale, kwa sababu Diamond ashakuahidi, kwa sababu Diamond ashakuahidi kwamba hiyo ndo gari la ndoto yake.
Eti baba tayari uko jikoni.
Na baadaye akaja akabadilisha, na ile pale zamani alikuwa anajitaga Rolls Royce musician, is Rolls Royce musician, alikuwa anajitaga hivyo. Alibidi baada ya kuona kwamba mambo yasha ninge mshagoma kuja, akaedit ile akaitoa tena ile Rolls Royce musician haipo, kwa sababu aliona kwamba sina mpango tena kununua hicho kitu, ndio maana akabidi apunguze huenda. Umeona? Sasa Sallam SK naweza nikasema hiyo sio ni liga yake, huenda akaenda kuangalia mwenyewe ya kwake, kwa sababu naye pia ana pesa yule.
Manager.
Au unasemaje wewe?
Binafsi mimi naweza nikasema kwamba macho yangu yako kwa H Baba, atazungumza nini?
Utaongea nini?
Macho yangu yako pia kwa Mwijaku, atazungumza nini baada ya Sallam SK kuonekana yupo kule.
Utaongea nini? Sawa sawa. Okay.
Lakini tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo pia watu wengi wanamsema Diamond kwamba Mange Kimambi anasema Diamond bwana, inabidi ubadilishe hata lifestyle yako, nunua ndinga hata nawe makali makali kidogo, bado unaendesha ndinga V8,
Okay. Unaendesha gari za Japan. Japan.
unaendesha gari za Japani, sijui nini za nini unazile kwao, nunua magari fulani hivi makali, angalau hata na wewe hata Forbes waweze kukutaja.
Wewe una wasiwasi na vijana wana hela huyu, mbona anaendesha?
Wewe una wasiwasi kidogo, huyu kijana ana hela huyu, unaona bwana.
Okay.
Lakini sasa hivi bwana, kinachoendelea ni kwamba hatujajua chochote nini ambacho kiko huko. Huyu hapa naona comment za watu hapa ni nyingi, kwa sababu kwamba ndege iko wapi? Hiyo ni kiki tu, tumeshawazoea sana. Sasa kwamba chochote kinaweza kutokea kuanzia sasa. This is WCB for life.
Lakini pia inaweza kawa labda Sallam SK na marafiki zake ambao ni wafanya biashara hayo mandinga. Umeona labda amekwambia njoo tu kaone. Labda amempeleka na angalia angalia anazunguka, kwa sababu hatujaona kama hata na test mtamu hem mbio. Yupo tu pale anaona labda kuna ushikaji au rafiki yake ameenda kununua ndinga kama ile. Sio unajua?
Yaanza kwamba ndege iko wapi? Hizo ni kiki tu. Akaja akajibiwa kwamba itakuja tu, wewe subiri, haraka tuna. Huyu mwingine anasema kwamba mipango ya watu wacheni wafanye kazi, kwa sababu kwamba kuna hela ya, kwamba kuna hela yako ulimwagia ya kwamba kuna hela yako uliwachangia ya kununua hiyo ndege, mbona unakuwa na haraka haraka hivyo? Mwingine anasema kwamba anasema kwamba hati za nyumba 124 bado ndege hakuna, mnakimbilia hizo kopi za South Africa. Ongea saa kwamba hivi ile baiskeli yenu mlipelekaga kwa fundi au? Kwa sababu kwamba anasema kwamba wanaposti wenyewe baadaye mnaanza kulaumu watu. Sasa kwamba kwani yeye amekwambia anataka kununua, mbona kama unateseka sana? Kwa sababu kwamba sasa kutuonesha kuna uhusiano gani na kununua, hapo ndipo mnapo chotwa akili. Sasa kwamba mnaanzaga hivi hivi alafu baadaye mnakuja kuanza kutukana watu.
Kwa sababu kwamba kwani yeye alivyoangaza hiyo, kwamba alivyoangaza hivyo yeye amekwambia nini? Una uhakika una haha ukiwa wapi wewe? Huyu mwingine anasema kwamba mmekataa kumpa nafasi Kijeba aonekane WCB, tuna roho mbaya sana sisi.
Mnakataa kumpa nafasi.
Kwamba mmekataa kumpa nafasi Kijeba kabisa aonekane WCB, anasema tuna roho mbaya jamani. Ana maana gani?
Sijaelewa yani hata. Sijamuelewa.
Au mmekataa kumpa nafasi Kijeba kabisa aonekane.
Okay.
Okay. Kwamba ni yeye trend eti.
Trend ya.
Sasa kwamba mnajituma kweli kweli, majina ya wanaume wenzenu, kwamba mnatumia majina ya wanaume wenzenu. Sasa hivi mmeanza kuposti magari ya wanaume wenzenu. Anasema kitakachowatokea sijui ni nini.
Kwamba watu wameona Sallam SK ipo kwenye showroom ya magari, kwa hiyo wanaamini kwamba anaenda kuchukua ndinga. Lakini pia anaweza kuwa tu anaangalia kwa sababu hajasema chochote.
Huyu hapo una tafasiri au unaongea maneno yako?
Nilikuwa naongea kwangu.
Okay.
Naongezea kwangu.
Okay. So huyu hapa anasema kwamba mnatumia majina ya wanaume wenzenu, sasa hivi imeanza kuposti magari ya wanaume wenzenu. Kitakachotokea sijui ni nini. Yaani kwamba wametumia majina ya wanaume wenzao Mwijaku.
Kwa ya wanaume wenzao, okay, ile jina ambayo anasema kwamba kumpromote Zuchu. Okay.
Kwamba unatumia brand ya Mwijaku kumpromote Zuchu.
Okay, sasa anza kupost magari.
Ndio anasema kwamba sasa hivi mnaanza kuposti magari ya wanaume wenzenu.
Magari ya wanaume wenzao. Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba mwambie Kipalandezi katu haniwezi. Anasema kwamba akina Lokole wanaposti wanapromoti kisa machawa wao. Anasema Dogo Ibra anajua sana kuliko nyie wote. Mwingine sasa kwamba wewe angalia tu ila hacha hapo hapo. Kwamba wewe angalia tu alafu wache hapo.
Angalia tu ndinga, wacha hapo hapo. Unaulizia bei, sio ruhusa, unaambiwa kwamba ulizia tu bei shilingi ngapi?
Kwani kuulizia bei kwani
Ulizia tu. Kwa bado wengine wanakuambia jaribishia na kuendesha kabisa, ni bure yani.
bure?
Yaani uenjoy kwa simu na kwamba zipoje hizi gari, kwa sababu watu hawanunuagi.
Sasa kwamba kwa kupenda kiki WCB ya mjambo. Kwa sababu kwamba wataelewa tu. Kwa sababu kwamba ukiwa huna tembelea angalau showroom za magari, nguo, ndege etc. Ukapiga navyo picha upate kushtua watu kidogo. Sio unapoa kama maji ya mtungini.
Mara moja moja sio mbaya.
Ni kwamba ukiwa huna tembelea huko, tetemesha tetemesha kidogo.
Unabidi unaenda kuwatetemesha. Wewe jaribu enda kuulizia tu kwa ikanyakanyaga na unaikanyakanyaga shilingi ngapi?
Ila ni mbinu pia.
Kanyaga kabisa kwa mguu, unasema shilingi ngapi? Unajua kwamba huyu jamaa ana pesa. Hadi anaikanyaga je, akiharibu. Kwanza hadi wale wauzaji wanasema jamaa huyu inaonekana ni mtu mkubwa sana. Ucheka mwili wa Sallam SK. Nikitoa tu sehemu yote unajua hapa jamaa hata mfanya biashara madini mikubwa sana. Kwa watu wanaliogopa na kile kipara afu ndevu limeachia kidogo nini afu kinaongea kizungu cha East Africa, sema huyu jamaa yuko vizuri sana huyu.
Na kile kipara kile.
Ana hela huyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.